Serikali kupitia bunge hili hili na ahadi za Chama cha Mapinduzi mliahidi mtapeleka bilioni 50 kila kijiji, milioni 50 kila kijiji. Mpaka sasa hivi hizi milioni 50 mshazipeleka vijiji vingapi? Na wimbi hili la vijana na wakina mama wengi wanaokimbilia kwenye haya majiji niliyoyataja wanatoka vijijini. Naomba kauli ya serikali, ni vijiji vingapi mmepeleka hiyo milioni 50?
Kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, swala la shilingi milioni 50 kwa kila kijiji imezungumzwa na imewekwa kwa ajili ya kuchochea uchumi wa maeneo mbalimbali hasa vijijini, kwa maana ya kuimprove rural economy. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali katika eneo hili kama ambavyo nishawahi kutoa majibu hapo awali ni kuhakikisha kwanza kabla hatujaanza utekelezaji wa ahadi hiyo, ile misingi yote na miundombinu yote muhimu inakamilika na baadaye ndio utaratibu uanze kutekelezwa, kutokana na kwamba sasa tutakuwa tumeshaweka mazingira hayo wezeshi, kama ambavyo tulipata experience katika mifuko iliyopita, hasa mfuko ule wa JK ambako wahusika wengi hawakufikiwa, na ndio maana dhamira ya serikali imeona kwamba kwa sababu bado tuna mifuko mingi ya uwezeshaji, tunao bado nafasi ya kuendelea kuwawezesha wananchi wetu kupitia mifuko hiyo, ambao kupitia chini ya Baraza la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi ambao linaratibu mifuko zaidi ya 42. Mheshimiwa Naibu Spika, baraza hili lina ukwasi wa kiasi cha shilingi trilioni 1.3 ambazo ni mikopo na ruzuku kwa vikundi vya kina mama na vijana. Kwa hiyo bado serikali inaona nafasi ya kutekeleza ahadi hiyo, na nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba ni sehemu ya ilani ya uchaguzi wa CCM na jambo hilo linaendelea kufanyiwa kazi.